Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Kuna njia ngapi ama namna ngapi ambazo zinaashiria kurudi kwa Yesu?
Zipo mbili Biblia imeziweka wazi kwa namna ya ujio, lakini kwa namna ya kuwepo yupo kwa namna ya rohoni. Namna ya kwanza ni ile ambayo parapanda itapigwa, watakatifu watatoka waliopo makaburini na pia waliopo hapa. Parapanda ya pili watakwenda kumlaki mawinguni juu, hata kanyaga ardhi hii. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, baada ya miaka 7 juu kule, harusi ya mwanakondoo miaka 7, atakanyaga mlima wa Mizeituni Yerusalemu. Hiyo ni namna ya pili. Kwa hiyo ziko namna mbili tu.
Unapoona mtumishi wa Mungu mwenzako anazungumza kwamba Yesu akirudi atapanda gari yangu, unapata picha gani?
Kwamba Yesu akirudi anaweza akapanda gari hili, magari haya ambayo sisi tunayatumia sisi na mwili huu tunachoka, yanapata na ajali, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hakiwezekani dunia hata igeuke mara tatu. Kwa sababu Yesu atakapokuja hatakuja katika mwili huu tulionao, atakuja katika mwili wa kiroho ambapo hata kanyaga ardhi hii, atakuwa yuko mawinguni. Kwa hiyo haiwezekani kupanda gari. Unajua, nikwambie, ulimwengu wa roho magari haya ni takataka, ni uchafu. Huu ni uchafu. Na yani sasa unazungumza nyasi au nini, takataka zote ni uchafu tu, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ndio tunaona ni fahari. Ya, magari haya ulimwengu wa roho ni takataka tu. Kwa hiyo Yesu hawezi kuja kupanda gari. Yani Yesu yani Yesu aje apande magari ambayo mimi na wewe ndo tunajisikia raha kwenye mwili ambalo ni udongo. Haiwezekani.
Lakini kuna baadhi ya watumishi ambao wanazungumza live kabisa kwamba walishawahi kufika mbinguni.
Hakuna mtu aliyewahi kufika mbinguni na mwili huu.
Ati
Hayupo. Ila ulimwengu wa roho. Hapo sawa, naungana nao kwamba alikwenda ulimwengu wa roho, walichukuliwa katika roho. Lakini sio mtu anasema nifika mbinguni na mwili huu alionao. Haiwezekani kufika kwenye mbingu. Unaingilia wapi? Huu mwili haupiti hata kwenye ukuta hapo. Lakini roho inapenya, inakwenda hata mbali. Kwa hiyo haiwezekani.
utasikia bwana, nilimuona Yesu live kabisa.
I say, unajua kusema ni rahisi tu. Unaweza ukasema kwa sababu umesema ni wewe na ni amri yako kusema, lakini ukweli ni kwamba ukweli anao yeye. Unajua sio lazima mimi niseme nilimuona Yesu ndio watu waniamini kama mimi ni mtumishi. Sio lazima niseme nilimuona Yesu ndio watu waamini kama yeye mimi ni mtumishi. Yesu anasema ni heri wasioona lakini waliamini.
Yaani mchungaji ama mtumishi wa Mungu akisema kwamba nilimuona Yesu live, je, hiyo ndo njia ya kuaminika kwake kwa watu?
Inawezekana ndo ameona watu watamwamini mpaka aseme nilimuona Yesu live. Lakini kwamba tu nimeokolewa hapa maisha yangu, kwa sababu kumuona Yesu kuna vitu vingi. Maisha yangu tu mwenyewe kama mimi hapa nilipo, kuwa hai, kuwa mwenye nguvu, kula, kulala, kuwa salama, hapo naita nimemuona Mungu akinitetea. Lakini hii kumuona Yesu live, mtu anaweza akatafuta akatafsiri kwamba lazima ndo aseme hivi ili watu wamuamini sana. Lakini kiukweli ni kwamba wala unajichelewesha tu, unajidanganya mwenyewe, na bila kumung'unya maneno ni kwamba hizo anajiongopea mwenyewe kwenye maisha yake. Kwa nini useme nimuona Yesu? Kwani Yesu alikuja? Yesu hayuko kwa ajili ya kuonekana kwenye macho haya. Macho haya hayawezi akamuona Yesu, ni uongo. Hayawezi. Hajaumbiwa kumuona Yesu haya macho. Yameumbwa yaone tu matakataka hapa duniani. Ila rohoni kuota ndoto, hasa kuota ndoto si kila mtu anaona tu. Si kuna watu wanaota wamepaa. Si kuna watu wanaota wanaruka. Huko kawaida tu. Huko kawaida. Ulimwengu wa roho inaweza kumuona Yesu, lakini sio ulimwengu huu.
Unapoona mtumishi wa Mungu mwenzako anaishi tofauti na anachokifundisha kanisani, unapata picha gani?
Napata picha kwamba ni msanii. Wasanii, yani ni mwigizaji tu. Kwa sababu maisha rohoni ukiigiza hayaendi. Hayaendi kabisa na huwezi kufanikiwa. Lakini ukiyafanya kwa ukweli yanaenda, utayaona yanaenda. Kwa mimi mtu ambaye anaishi kinyume na kila anachokiamini au kinyume na vile alivyojitangaza, mimi namuona ni msanii. Anawabebesha wengine mizigo, yeye hayuko tayari kubeba. Ni Farisayo. Biblia inamuita Farisayo. Kwa hiyo mafarisayo tunao wengi. Anafundisha usinywe pombe, anazunguka anapiga pombe. Anafundisha usio na mwanamke pembeni au sizini, yeye anazini. Kwa mimi namfananisha na Farisayo, huyo ni Farisayo.
Hivi wapo eh?
Wapo Mafarisayo, wapo ni wale ambao wanafundisha fanya vyema, yeye hafanyi mema. Ishi hivi, yeye haishi hivyo. Anawabebesha watu mizigo mikubwa ambayo yeye habebi. Kwa hiyo hao tunawaita Mafarisayo, na Biblia inasema ni wanafiki.
Nadhani unamfahamu mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Mkuu GeorDavie.
Yes, namfahamu sana Nabii Mkuu, namuonaga kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari. Yeah, namuonaga. Yeah.
Anapokuwa anatoa magari, bodaboda na vitu vingine, unagundua nini?
Anafanya vizuri. Kutoa kama nilivyosema, kutoa ni vizuri na anawafanya watu wampende Mungu kwa ajili, kwa sababu anawasaidia, kwa sababu kila mtu anahitaji asaidiwe kwa matokeo kama yale ambayo mchungaji wake anamsaidia. Lakini swala ni kwamba yeye mwenzetu anazitoa wapi hizo hela zenyewe anagawa? Kwa sababu watumishi wa Mungu tunaweza kutoa, lakini si kwa kiwango kile yeye anachotoa. Kwa hiyo mimi naashumu kwamba ni mtu ambaye amebarikiwa sana. Amebarikiwa na anafanya vizuri sana. Ya, hivyo tu. Ya.
Ukiwa mtoaji unasemwa sana kwamba labda mwamba labda amejiunga Freemason si na nini. Nadhani huwa unaona comment ambazo baadhi ya watu wanamtukana Nabii Mkuu GeorDavie kwamba hizo pesa, magari unayotoa sio ya halali, una lengo lako ambalo limejificha. Hii huwa imekaaje kwako?
Mi naona watu wanaomtukana na wenyewe wanakuwa wamekosa cha kusema. Sababu unamtukana mtu ametoa hela zake mwenyewe, katafuta mwenyewe, kaamua kuwabariki washirika wake mwenyewe, tena anabariki na watu wengine. Unamtukana kwa lengo la kwamba ni vibaya kutoa au kwa lengo la kwamba anapata wapi pesa? Swala la kwamba anapata wapi pesa, GeorDavie ni mtu mzima, ni mtu wa zamani sana yule. Ana miradi mingi, unaweza kukuta na migodi, unaweza kukuta na nini, kwani lazima atuambie anachofanya? Lakini pia ana kanisa. Ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kufanikiwa kwake mimi sikutazami sana. Naona ukianza kumshambulia ni kama unakuwa na karoho kawivu hivi. Kawivu wivu fulani. Fanya nawe kama ni rahisi. Kama ni rahisi fanya. Lakini kama ukikuta sio rahisi, manaka anayefanya ana uwezo. Uwezo ukaanza kumshambulia leo mtumishi anapofanya kwa watu wake. Ulitaka asifanye? Kwa hiyo mimi naona kwamba GeorDavie anapofanya yale anatimiza sehemu ya kutoa. Anatimiza sehemu ya kutoa. Ni kweli wengine wanasema hatoi kama inavyopasa, lakini wewe ulichonacho kidogo umetoa. Kwa sababu kutoa ni moyo, sio kuwa nacho. Kutoa ni moyo. Mimi siungani naye kwenye imani yake, lakini naungana, nazungumza jambo la kutoa. Ni muhimu sana. Kutoa ni muhimu, ni kuzuri. Hata waliotoa wengi wamefanikiwa. Wengi wamefanikiwa. Lakini wasiotoa wengi maskini. Inawezekana wakati mwingine hatufanikiwe sababu hatutoi. Tujifunze kwanza badala ya kutukana. Jifunze kwanza badala ya kukosoa. Kwa mimi namuonaga anafanya hivi, anafanya vizuri.
Kuna wengine ambao wanamwambia kwamba Nabii Mkuu GeorDavie anatafuta umaarufu na ndio maana anawapa watu vitu mbalimbali katika ama kupitia madhabahu yake.
Inawezekana kwa sababu nia haionekani kama t-shirt. Nia haiko kama nywele. Nia iko imejificha kwa siri. Inawezekana au haiwezekani. Inawezekana ni kweli au si kweli, kwa sababu ya hivyo ni vitu vya siri. Kwa nini watu wanaashumu hivyo kwamba inawezekana ni kweli anatafuta umaarufu? Ni kutokana na hiki nilichokuambia kwamba kwa nini huwa anawapea watu mbele ya kamera? Kwa nini wasiwape hata kwa siri? Ni kama anawadhalilisha. Kuna watu wametoka pale ni kama wamejisikia vibaya baada ya kupokea vile vitu, kwa sababu wamewatangaza, nimekupa, nimekupa, dunia yote inaelewa kwamba umepewa. Kuna watu hawapendi, sio lazima useme kwamba nimempa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba nia yake sasa, pengine watu wanaweza wakatafsiri kwamba nia yake pengine ni umaarufu au nia yake ni sio umaarufu. Hivyo vyote vili vipo.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.